Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, ni kuletea uchambuzi wa matangazo yetu ya mchana leo hii hapa Jumatano, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanzia pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba baraza la Seneti sasa limeingia rasmi kujadili hoja ya kuondolewa kwa Gachagua. Baraza la Seneti nchini Kenya limeanza leo hii kujadili muswada ambao umepitishwa na bunge kuhusu kuondolewa madarakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua muda huu tunavyoongea. Mahakama Kuu ya Kenya pia ilitupilia mbali siku ya jana ombi la mwanasiasa huyo aliyetaka hoja hiyo kuzuiwa na isiendelee kujadiliwa katika baraza la Seneti, akidai kuwa hoja ya kumtimua imetokana na madai ya uongo ambayo yamechochewa kisiasa. Lakini mahakama hiyo imesisitiza hii leo kuwa mchakato huo ni wa kikatiba na hautoingilia kabisa. Wiki iliyopita wabunge walipiga kura ya kumwondoa madarakani Gachagua kwa madai ya kuchochea chuki za kikabila, ubadilifu pamoja na kudhoofisha serikali, hatua ambayo imefungua njia ya baraza la Seneti kuanza kujadili swala hilo. Kigali. Pale nchini Rwanda tunaambiwa shirika la afya duniani WHO limesema kwamba Rwanda imeanza majaribio ya kwanza duniani ya kutibu ugonjwa ambao unatokana na virusi vya Marburg ambao umeua zaidi ya watu 12 nchini humo. Mkuu wa WHO ameandika katika ukurasa wake katika mtandao wa kijamii wa X kwamba hizo ni habari za kutia moyo kutoka nchini Rwanda, huku akiongeza hatua hiyo ambayo inahusisha matumizi ya dawa ambayo inatumiwa pia kutibu COVID-19. Mlipuko wa ugonjwa huo ulitangazwa kwa mara ya kwanza nchini Rwanda mwishoni mwa mwezi Septemba, huku kampeni ya chanjo ya majaribio ikizinduliwa mapema mwezi huu. Wiki iliyopita idara ya afya ya Umoja wa Afrika ilisema kwamba mlipuko huo kwa sasa umedhibitiwa. Mpenzi mtazamaji, katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba mamilioni ya watu wanakabiliwa na njaa kusini mwa Afrika. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema kwamba mamilioni ya watu kusini mwa Afrika wanakabiliwa na njaa ambayo haijawahi kushuhudiwa miongo kadhaa, ambayo imetokana na ukame mkali. Hali hiyo ambayo imesababisha kutishia mgogoro wa kiutu imeshawaathiri watu wasiopungua milioni 27 katika kanda hiyo. Nchi tano zikiwemo Lesotho, Malawi, Zambia pamoja na Zimbabwe zimeshatangaza hali ya hatari katika miezi iliyopita, wakati ukame ukiangamiza mazao ya mifugo. Shirika la mpango la chakula duniani WFP limeelezea katika mkutano wake pamoja na wanahabari mjini Geneva kuwa Angola pamoja na Msumbiji pia zimeathiriwa vibaya na hali hiyo. Akizungumza katika mkutano huo, afisa wa mawasiliano katika ukanda katika shirikisho hilo Thomas Phiri amesema kwamba ukame wa kihistoria wa mgogoro mbaya wa njaa umesababisha athari kwa zaidi ya watu milioni 27 katika kanda nzima na watoto milioni 21 wanautapia mlo. Phiri ameongeza kuwa kwa jamii nyingi huu ni mgogoro mbaya zaidi katika kipindi cha miongo kadhaa, na kuwa mwezi Oktoba kanda ya kusini mwa Afrika inapitia msimu mbaya katika mavuno. Na amebainisha kwamba kila mwezi unatarajiwa kuwa ni mbaya zaidi kuliko uliopita hadi mavuno ya mwaka ujao katika miezi ya Machi pamoja na Aprili. WFP imeendelea kugawa chakula na kuendesha miradi ya kutoa misaada, lakini hadi hivi sasa imepokea thumuthi pekee kati ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 369 ambazo zinahitajika kukabiliana na njaa. Msaada wa haraka unatakiwa ili kuzuia ukame katika kanda hiyo ya kusini mwa Afrika usiwe na janga kamili la kiutu. Ukame ambao umesababisha njaa kali ambao umechochewa na kujirudia mara kwa mara kwa El Nino, aina ya hali ya hewa ambayo imesababisha kukauka kwa baadhi ya maeneo pamoja na mvua kupindukia katika sehemu nyingine. Bei ya vyakula katika ukanda huo umepanda kwa haraka katika sehemu nyingi ambazo zimeathiriwa na ukame, hali ambayo imepelekea ugumu zaidi kwa maisha. Kutokana na ukame huo, Zambia imeshindwa kabisa kuzalisha umeme na imekuwa ikipitia mgao kwa saa kadhaa na wakati mwingine siku kadhaa. Hii ni kwa sababu taifa hilo ambalo linategemea umeme ambao unazalishwa katika mtambo ulio katika bwawa kubwa la Kariba.
Zimbabwe ambayo nayo inategemea bwawa hilo nayo inakabiliwa na tatizo la kukatika kwa umeme. Kufuatia njaa kali, mamlaka za Namibia pamoja na Zimbabwe zimekubali kuwaua wanyamapori wakiwemo tembo ili kuwapa nyama watu ambao wanakabiliwa na njaa. Wanasayansi wanasema kuwa eneo la Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara ni moja ya maeneo yaliyo hatarini zaidi kukumbwa na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na kufanya shughuli za kilimo ambazo zinategemea mvua pamoja na mali asili. Na tukitoka katika taarifa hiyo turudi tuangalie ambacho kinaendelea nchini Tanzania, ambapo tunaambiwa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limesema kwamba serikali ya Tanzania inapaswa kuchukua hatua madhubuti ili kuondoa hali ya kuzorota kwa hali ya haki za kibinadamu kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa ambayo imetolewa leo hii na shirika hilo imeeleza kuwa tangu mwezi Juni mamlaka imekuwa ikiwakamata kiholela mamia ya wafuasi wa upinzani, kuzuia mitandao ya kijamii, kupiga marufuku vyombo binafsi vya habari, na imekuwa ikihusisha utekaji nyara pamoja na mauaji ya kiholela na wakosoaji wanane kwa serikali. Nyeko, mtafiti mkuu wa Afrika katika shirika la Human Rights Watch, amesema kwamba mamlaka ya Tanzania imeonyesha kuongezeka kwa kutovumilia uhuru wa kujieleza kwa kuwabana wakosoaji wao pamoja na wapinzani wa kisiasa. Nyeko amesema serikali inapaswa kukomesha haraka kabisa wimbi la ukandamizaji au hatari ya kuongezeka kwa mazingira ya kisiasa ambayo tayari yana wasiwasi kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umepangwa kufanyika Novemba mwaka wa 2024. Shirika hilo limesema kwamba mamlaka pia inakabiliwa na wale ambao wanaibua wasiwasi kuhusu kutekwa na kupotea kwa watu. Mwezi Agosti, chama kikuu cha upinzani Chadema kilitangaza kufanya maandamano katika jiji la Dar es Salaam kupinga hatua ya serikali kuzembea katika kukemea hali hiyo ya watu kutekwa nyara. Hata hivyo, polisi waliyapiga marufuku maandamano hayo wakitishia kuwashughulikia watu ambao watakaoandamana. Septemba 23, polisi waliwakamata na baadaye kuachilia kwa dhamana viongozi wa Chadema Freeman Mbowe, Tundu Lissu pamoja na wanachama wengine wa chama hicho kabla ya maandamano hayo ambayo yalipangwa kufanyika. Mapema mwezi Septemba, shirika la uchunguzi katika mitandao ya NetBlocks lilithibitisha kuwa Tanzania imezuia upatikanaji katika mtandao wa kijamii wa X. Tovuti ya NetBlocks ilizuiwa wakati Tanzania ikijihusisha na mijadala ya mitandaoni ya kijamii kuhusu upotevu huo. Nyeko ameendelea kusema wakati huu mamlaka nchini Tanzania inapaswa kuchukua hatua za haraka kutetea haki za kibinadamu na kuhakikisha kuwa uchaguzi ujao unakuwa wa huru na haki. Kulingana na shirika hilo, Rais Samia anapaswa kuhakikisha uchunguzi wa haraka na usio wa upendeleo kuhusu kupotea kwa wakosoaji wake na kukomesha vikwazo ambavyo vinaendelea dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa na vyombo huru vya habari.